My dad, my mzee.
Your dad.
Hapa job tu.
Hapa?
Hapa job tu.
Natakia baraka.
Amina, asante sana. Sawa. Nashukuru sana.
Kabisa mpaka aenda vitani.
Just one second.
I'm going for a walk.
Aenda afaulu.
Amina.
Mpaka ashinde.
Amina.
Mpaka arudi hapa na ushindi.
Amina.
Sawa sawa.
Asante sana.
Shukrani.
Asante.
Okay.
Simanzi na majonzi ndivyo vimetawala kwa sasa nchini Kenya kwa wananchi wa Kenya mara baada ya kuweza kupata taarifa ambazo ni taarifa mbaya sana za kusikitisha mara baada ya kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga ambaye amefariki dunia katika wilaya ya Kerala nchini India akiwa na umri wa miaka 80 baada ya kupata mshtuko wa moyo wakati akiwa anafanya mazoezi katika matembezi ya asubuhi. Vyombo vya habari nchini Kenya na India vimeripoti kuwa Odinga alikuwa nchini India kwa matibabu kwa zaidi ya siku 5 sasa, na alipata shambulizi la moyo kufeli ghafla akiwa ameambatana na mtoto wake wa kike na dada yake. Na mara baada ya kuweza kupata taarifa hizo kuanzia siku ya jana, watu mbalimbali wameendelea kutoa salamu zao za pole ama salamu zao za rambirambi kufuatia kifo cha mwanasiasa huyu nguli ama waziri mkuu mstaafu nchini Kenya Raila Odinga. Watu wengi, wasanii mbalimbali, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan pia na yeye ameungana na Wakenya wengi kuweza kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa nchini humo nchini Kenya. Lakini pia wapo watu maarufu kwa hapa Tanzania wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa tu zile salamu za pole za salamu za rambirambi kufuatia kifo hicho. Yupo Ommy Dimpoz ambaye pia naye ameguswa na kifo hicho. Yupo Harmonize, lakini pia Alikiba, Diamond Platnumz, wote wasanii wengi pia na viongozi wengi pia wameungana kwa ajili ya kuweza kutoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha mwanasiasa huyo mkongwe. Lakini mtoto wa Magufuli, mtoto wa hayati John Pombe Magufuli, Jesca Magufuli, naye pia hakuwa nyuma kuweza kutoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Raila Odinga. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jesca Magufuli ameweza kuandika ujumbe mrefu sana. Kwanza ameshare picha akiwa yeye pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga, lakini pia kuna picha zingine ambazo zinamuonyesha akiwa pia na mke wake na Raila Odinga. Lakini pia akaposti video ambayo hiyo ambayo nilikutangulizia hapo mwanzo ikimuonesha akiwa na baba yake ambapo kama yeye amezoea kumuita baba hayati Raila Odinga. Kisha akawa ameweza kuandika ujumbe mrefu sana. Akaandika hivi: Nilisikitika sana kusikia kifo cha baba yetu mpendwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Alikuwa mtu mwenye nguvu, fadhili na hekima, tulivu, mfano wa kweli kwa wale waliokuwa karibu naye. Mungu ailaze roho yake salama. Mama Ida, moyo wangu unakuonea huruma katika wakati huu wa huzuni. Ninaomba kwamba Mungu akufunike kwa mikono yake yenye upendo na kukupa nguvu na amani unayohitaji kukabiliana na siku zijazo. Maisha ya mumeo yalikuwa baraka kwa wengi, imara imani yako na upendo wa familia na marafiki kukusaidia katika wakati huu mgumu. Ninatoa heshima kwa mtu ambaye alicheza nafasi ya utulivu lakini yenye nguvu katika maisha yangu. Hakuwa baba tu, alikuwa mwongozo, mkono thabiti na chanzo cha hekima nilipohitaji zaidi. Nguvu zake, wema na uadilifu umekuwa msaada mkubwa katika safari yangu. Ninakushukuru milele kwa wakati, mwongozo na imani aliyokuwa nayo kwangu hata wakati sikuwa nayo ndani yangu. Urithi wake unaendelea katika masomo aliyoshiriki, nguvu alizozionyesha na upendo aliotoa kwa hiari. Asante kwa kila kitu, utakumbukwa kila wakati kwa heshima kubwa na upendo. Hayo ni maneno ambayo aliandika mtoto wa hayati John Pombe Magufuli, Jesca Magufuli, kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga nchini Kenya. Lakini pia ameonyesha kuhuzunishwa ama kusikitishwa na mara baada ya kuweza kupata taarifa hizo, kwa sababu ni mtu ambaye kwa upande wake anasema kwamba alikuwa anamchukulia baba na sio baba tu kwake, alikuwa anamchukulia kama kiongozi, kama kioo, kama mfano, kama msaada pale ambapo alipokuwa akihitaji msaada zaidi wa hekima. Wakati alipokuwa akimhitaji basi Mheshimiwa Hayati Raila Odinga alikuwa akionekana kwake. So ni watu wengi sana wameguswa na msiba huu, lakini pia ukiachana tu na wasanii wa nchini Tanzania, lakini pia wapo watu wengi maarufu, lakini pia wananchi wa Kenya wameguswa haswa zaidi na msiba huu, kwa sababu wengi walikuwa wanampenda sana Raila Odinga, wengi walikuwa wakimuita kama baba kwao, walikuwa wakimfanya kama baba kwao. Kwa hiyo wengi wameguswa, na taarifa zilizopo kwa sasa hivi ni kwamba shughuli za kuaga mwili wa Raila Odinga ambao ulikuwa umepanga kufanyika katika uwanja wa Moi Kasarani ilivurugika mara baada ya polisi kuweza kutumia mabomu ya machozi kuweza kuwatapanya au kuwatawanya waombolezaji waliokuwa wamefurika uwanjani. So watu waliojitokeza kwa ajili ya kuweza kwenda kumuaga mpendwa wao Raila Odinga walikuwa ni watu wengi sana, ni maelfu ya watu. So kwa wingi huo basi ilibidi polisi waweze kutumia mabomu ya machozi ili kuweza kuwatuliza waombolezaji ambao wamefika katika uwanja huo wa Kasarani. Mimi naitwa Jennifer Isaya na hii ni Wabobezi TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu tunahakikisha kwamba tunakupa kila update ambayo itaendelea kutokea katika msiba huu, lakini pia kila ambacho kitaendelea kutokea basi utakupata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV.